Ah, baby ya.
Unanishikashika aje, Mi siwezi lala hapo.
Si ukuje kwa bed. Sasa huwezi lala aje? Si ulisema nini? Si ukuje tufungue nyumba.
Nini?
Sasa huwezi lala aje? Eh?
Siwezi.
Huwezi aje, baby girl? Si ukuje tu.
Hii, acha kunishika babe.
Ah, sasa kwani nini? Si ukuje tu kwa kitanda. Kwani unanifanya aje? Kwani huoni vile nakufeel?
Unanifeel aje?
Baby girl, si ukuje tu saa hii.
Unaona hiyo bedsheet ni chafu, mi siwezi kulala.
Bedsheet gani chafu?
Hii.
Unaita unaita bedsheet ya Arsenal ni chafu?
We kwani ubadilishangi hata hii sheet inanifanya nikuwe na rashes.
Rashes gani? Si ukuje tufanye mapenzi. Kwani nilikuolea nini kama sio hiyo?
Mi sijisikii.
Ujisikii ya nini na nakuja kuita hapa? Si ukuje tu organize tu niende job, niende ni kama nimefurahia.
Saa hii saa 7 unataka sijui saa 7 usiku unaniambia nifanye nini?
Sasa kesho nitaenda unajua niko na shida fulani ya mgongo na daktari aliniambia kwa chemistry ni hiyo shida. Si ukuje tu. Sasa hata majirani wakisikia na bembe. Kwani mtu akioa anabembeleza tena?
Kesho babe, kesho.
Sasa kesho aje na leo ndio nataka.
Sasa mi sijisikii saa hii. Ai.
Ujisikii aje na mimi ndio bwana yako? Si ukuje hapa tufanye mapenzi. Sasa hizi ni gani?
Si hiyo kitu inataka ku agreement.
Agreement gani na niliza kuoa? Agreement naye gani?
Sasa kama sijisikii mguu yangu ni uchungu.
Kwani unaishi kwangu na unataka agreement?
Mguu yangu ni uchungu.
Kwani tulikuwa kwa contract? Miguu inaingiana wapi na sehemu nyeti? Miguu inaingiana wapi? Mimi sipendangi hivyo.
Siwezi inua miguu.
Kesho nikianya hapa mimi. Mimi nimeoa, nimeacha mambo ya ndogo ndogo nipatane na bibi alafu nini? Si ukuje hapa.
Siwezi, mguu yangu ni uchungu.
Sasa mguu inaingiana wapi?
Siwezi inua miguu ai.
Si ya kuinua, kwani ni lazima uinue miguu?
Ah, mi sitaki babe.
Si ya kuinua.
Wewe unapenda vitu mbaya mbaya kila saa.
Sasa hizi ni tabia gani, Yvonne, surely? Si ukuje kwa kitanda wewe furahie mimi.
Kitanda kila saa kila saa. Si upumzike, unaniumiza mgongo.
Mimi hizi vitu ndio zina nini?
Babe, huyo ni nani?
Udiwo. Udiwo. Sasa hiyo ni tabia gani mtu nimeoa tu juzi mmeanza kuchungulia. Hiyo ni tabia gani unafanya, Odiwo?
Eh, huyo ni mwizi.
Odiwo. Wewe ni wa Homa Bay. Umeleta hizo tabia hapa. Hii ni Nairobi bwana, utapigwa risasi. Unachungulia mtu hapo ati mtu hawezi oa bibi Brown ati mnakuja kuchungulia. Wewe ndio unafanya hata bibi yangu hawezi cooperate. Hiyo ni tabia gani? Si wewe pia uoe utafute hii. That is fallacy bwana. Na ni tabia landlord. Yaani mtu hawezi sikia mtu akiita.
Lakini babe, si ukubali tu tuhame hapa. Ona watu wanatuchungulia.
Mtu hawezi sikia mtu akitaka na kufanya mapenzi na bibi yake. Amezaa kuja kuchungulia hapa. Hiyo ni tabia gani? Toa uchawi Nairobi bwana. Nairobi hakuna wachawi. Ii. So baby girl, si ukuje tu, mimi siwezi lala hivyo. Siwezi lala hivyo.
Utalala leo.
Siwezi lala hivyo ama nitafute fare niende Sabina Joy. Siwezi lala hivyo. Migongo yangu itakauka na ikwame.
Hata mi naumwa na oguro.
Sasa madam, si you do the do ni. Kesho naweza enda job ingine Naivasha, nini mbaya?
Si uvumilie tu mpaka kesho. Mi sifanyangi hizi vitu kama.
Sasa nivumilie, kesho sitakuwa na feeling. Kama sasa nyinyi mnasema wanaume wako na mkizaolewa mnaleta kesi. Ah.
Sasa unakasirika nini?
Sasa unakataa kufanya na mimi mapenzi na uko kwa nyumba yangu.
Si nimekuambia kesho.
Ah, mimi sipendi hiyo michezo.
Ai, basi wacha niende kwangu pia mimi.
Sasa unaenda kwako aje? Kwani unataka nifanye na nani mapenzi?
Si nimekuambia kesho na saa hii ni saa 7, si iko karibu kufika asubuhi.
Niko na wewe na sasa ni msimu wa baridi imeanza, unakataa kufanya mapenzi. Sasa unataka mtu alale.
Sasa ona unaumiza mkono juu ya hasira.
Si uache basi. Mimi kama hutaki kuishi na mimi useme mapema. Wewe umekuja hapa, hiyo ndio kitu imekuleta kwa ndoa. Kwani ulikuja kwa ndoa kufanya nini? Kama sio mapenzi.